Application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Mheshimiwa Spika, mlipuko wa ugonjwa wa homa ya mapafu corona au COVID-19. Mheshimiwa Spika, Shirika la Afya Duniani mnamo tarehe 11 Machi iliitangazia dunia kuwa ugonjwa wa corona ni janga la kidunia. Shirika hilo limetoa na linaendelea kutoa miongozo mbalimbali ya namna bora ya kukabiliana na janga hili. Mlipuko wa ugonjwa huu mpaka sasa tarehe 30 mwezi wa 4 kwa mujibu wa taarifa za WHO, watu takriban milioni 3 wamepata maambukizi na watu takriban 200,000 wamefariki kwa ugonjwa wa corona. Mheshimiwa Spika, kwa takwimu hizi ni dhahiri kuwa ugonjwa huu unakatisha maisha ya watu wengi na wengine wengi kupata maambukizi. Hii inatokana na namna ugonjwa wenyewe unavyoambukiza. Taarifa mbalimbali za kitaalamu zinaeleza kuwa ugonjwa huu unaweza kudumu kwa muda mrefu zaidi kama hatua thabiti hazitachukuliwa za kudhibiti maambukizi haya. Shirika la Afya Duniani WHO ilizitaka nchi zote zitoe taarifa kwa haraka na kwa usahihi mara tu ugonjwa huu unapoingia katika nchi husika ili kutoa tahadhari kwa umma na kuepusha maafa makubwa. WHO ilieleza kwa undani madhara ya kuficha takwimu na ucheleweshaji wa uchukuaji wa hatua za haraka dhidi ya COVID-19. Tumeshuhudia nchi ambazo zilipuuza utoaji wa taarifa kwa umma na kuchelewa kuchukua hatua na kuchukua tahadhari kwa haraka zinajutia. Hali ya maambukizi hapa nchini. Mheshimiwa Spika, tarehe 16 Machi 2020 mgonjwa wa kwanza alitangazwa hapa nchini kuwa na maambukizi ya corona na mgonjwa huyu alitoka nje ya nchi. Hata hivyo, hadi kufikia hivi sasa maambukizi ya corona inazidi kuongezeka kwa kuwa maambukizi ya sasa ni ya ndani ya nchi. Katika hatua za awali kabisa, kambi rasmi ya upinzani bungeni tulishauri mambo ya haraka ya kufanyiwa kazi na serikali ili kudhibiti maambukizi kuto kuenea kwa kasi. Moja, tulishauri serikali kufunga mipaka yote. Tulitaka serikali kuweka wazi mipango yake yote ya kukabiliana na mlipuko wa ugonjwa huu, ikiwa ni pamoja na kiasi gani cha bajeti kimepangwa kukabiliana na ugonjwa wa corona. Tulishauri serikali kuhakikisha wataalamu wetu wa afya wanapatiwa vifaa vyote muhimu kujikinga ili wasipate maambukizi. Tulishauri serikali iweke mkakati wa dharura na wa muda mrefu wa kukabiliana na athari za kiuchumi na za kibiashara zinazotokana na mlipuko wa ugonjwa wa corona. Tulishauri serikali kufunga jiji la Dar es Salaam kutokuwa na miingiliano na mikoa mingine kwa angalau kati ya siku 14 hadi 21 ili kudhibiti kuenea kwa maambukizi katika mikoa mingine, kwa kuwa jiji hilo limeonyesha kuwa na maambukizi mengi zaidi. Pia tuliitaka serikali kupiga marufuku mikusanyiko yote isiyokuwa ya lazima katika maeneo mbalimbali ikiwemo nyumba za ibada, kwenye baa, kumbi za disco na kadhalika. Kambi rasmi ya upinzani umetoa ushauri mwingine mwingi kupitia taarifa yake ya vyombo vya habari iliyotolewa tarehe 20 mwezi wa 3, tarehe 13 mwezi wa 4, tarehe 19 mwezi wa 4 na ushauri mwingine mzuri sana ambao umetolewa na mwenyekiti wa chama taifa jana tarehe 29 mwezi wa 4 kupitia vyombo vya habari. Mheshimiwa Spika, ni kwa masikitiko makubwa sana mambo mengi yaliyoshauriwa na kambi rasmi ya upinzani bungeni pamoja na wadau mbalimbali serikali imeshindwa kuyafanyia kazi kwa haraka na kwa wakati kiasi cha kupelekea vifo kuwa vingi. Aidha, wananchi wengi kuwa na taharuki huku wakikosa matumaini ya namna ya kukabiliana na ugonjwa huu. Mheshimiwa Spika, tumeshuhudia nchi mbalimbali barani Afrika wakipambana na janga hili kwa kutumia nguvu na rasilimali za kutosha kulinda uhai wa wananchi wao bila kujali athari za kiuchumi ambazo zitaikumba nchi husika. Naomba kunukuu kauli ya Rais wa Ghana alipotoa wito kwa viongozi wa Afrika dhidi ya janga hili, alisema, "We know how to bring the economy back to life. What we do not know is how to bring people back to life." Mwisho wa kunukuu. Kwa tafsiri isiyo rasmi, tunajua namna kufufua uchumi na kuurejesha katika hali yake ya kawaida. Tusichokijua ni namna kurejesha ustawi wa watu kwenye maisha. Kwa kauli hii ni dhahiri kuwa kuna nchi ambazo hazijali anguko la kiuchumi katika nyakati hizi, bali uhai wa watu wao kwanza. Mheshimiwa Spika, kipaumbele cha kwanza ni uhai na afya ya wananchi wake na si vinginevyo. Bila afya hakuna uchumi. Ni vema serikali na viongozi wake wakatambua kuwa uchumi ukianguka unaweza kufufuliwa na si uhai wa watu. Kambi rasmi ya upinzani bungeni inaendelea kusisitiza na kuitaka serikali kuwekeza nguvu zake zote katika mapambano dhidi ya corona ili kuokoa uhai wa wananchi wake na ili kuzuia maambukizi zaidi. Mheshimiwa Spika, tunaitaka serikali kuendelea kutoa taarifa sahihi na kwa wakati kwa umma wa Tanzania bila kificho, Kwani janga hili si mlipuko wa korona, sio ilani ya sera au ya chama chochote. Kwa uwepo wake si udhaifu wa ilani, bali ni janga la kidunia ambalo mikakati ya kukabiliana nayo ifanyike kwa uwazi na kwa ushirikiano wa wadau mbalimbali. Mheshimiwa Spika, aidha utoaji wa taarifa kwa umma kuhusu mwenendo wa maambukizi ya korona unatiliwa shaka sana. Watanzania wengi tunaendelea kujiuliza usahihi wa taarifa hizo na kama kuna uwazi wa kutosha juu ya idadi halisi ya watu walioambukizwa na idadi ya vifo. Serikali haipaswi kuficha chochote. Ni vema ikatambua kuwa taarifa ya vifo na idadi ya watu walioambukizwa zinapatikana kupitia familia na ndugu wa wahusika. Hata hivyo, kupitia mitandao ya kijamii tunaona na kusoma ujumbe mfupi wa maandishi wa familia mbalimbali zikieleza kuhusu wapendwa wao kupata maambukizi na au kupoteza maisha. Ukiweka mzania wa ulinganisho wa taarifa hizo na taarifa za serikali, ni dhahiri kuwa kuna tatizo mahali la kuficha takwimu halisi za watu waliopata maambukizo na waliofariki. Jambo la kusikitisha zaidi, waliofariki wanazikwa usiku kwa usiku, huku kukiwa na timu maalum zilizoandaliwa na magari ya kutosha. Tunajiuliza, nguvu hiyo inayotumika kwa nini isingetumika kuokoa maisha ya wagonjwa hao? Ni vema viongozi mkakumbuka, kuficha au kufanya siri jambo linalogusa uhai wa watu ni jambo la hatari sana, linapaswa kupingwa kwa nguvu zote. Mheshimiwa Spika, kambi rasmi ya upinzani bungeni inajiuliza, ni kwa nini serikali inaficha ukweli wa tatizo hili? Kwa nini mnaficha idadi ya vifo na maambukizi yanayotokana na korona? Ni kwa faida ya nani? Na kwa bahati mbaya sana, Mheshimiwa Spika, gonjwa hili halichagui wala kubagua, linaweza kumpata yoyote yule wakati wowote bila kujali cheo chake. Mheshimiwa Spika, tunachukua fursa hii tena tena kuishauri serikali kutoa taarifa sahihi na kwa uwazi, kwani kwa kufanya hivyo mtatoa picha halisi na kuwafanya wananchi kuendelea kuchukua tahadhari zaidi, na ikifikia hata watu wananchi wenyewe wataamua kufanya lockdown wenyewe kwa kujua uhalisia wa tatizo kwa ukubwa. Hatuna budi kuwaambia Watanzania ukweli juu ya janga hili ili kuokoa maisha yao. Mheshimiwa Spika, kumekuwa na malalamiko ya wananchi wanapokuwa na wagonjwa kukataliwa kupokelewa katika hospitali mbalimbali katika jiji la Dar es Salaam, hivyo kupelekea wagonjwa kufariki wakiwa katika mahangaiko ya kutafuta hospitali ambazo watapokelewa ili kupata huduma. Licha ya serikali kuainisha hospitali ambazo wagonjwa wa dalili za korona wanapaswa kufikia kwa ajili ya kupata huduma za kimatibabu. Sambamba na hilo, tumeona kupitia mitandao ya kijamii watu wakianguka na kufariki na kubaki hapo muda mrefu bila kuchukuliwa na mamlaka husika. Ni dhahiri katika mazingira kama haya serikali haikujiandaa kikamilifu kukabiliana na janga hili, licha ya kufahamu uwepo mlipuko wa ugonjwa huu na bila hata kufuata ushauri na miongozo mbalimbali iliyotolewa na Shirika la Afya Duniani kwa nchi za Kiafrika kuwa zijiandae na janga hili ili kupunguza maafa makubwa. Mheshimiwa Spika, kuna mkanganyiko wa taarifa zinazotolewa ya namna bora ya kujikinga na ya kujilinda na kuchukua hatua za awali za kujitibu kwa wenye kuonyesha dalili za awali. Taarifa hizo zimekuwa zinakinzana na tahadhari zinazotolewa na wataalamu. Kupitia vyombo vya habari tulimsikia Mheshimiwa Rais akitaka Watanzania kujifukiza kwa njia ya mvuke, kwani kwa kufanya hivyo virusi vya korona vitakufa. Sambamba na hilo, wataalamu wa afya wanaeleza madhara ya kujifukiza kunakoweza kusababisha wananchi kupata matatizo mengine ya kiafya, ikiwemo kuunguza mfumo wa hewa, kupata upofu kunakotokana na kuchanganya aina mbalimbali ya miti na kupelekea uwezekano wa mapafu kujaa maji. Ni dhahiri jambo hili linaleta mkanganyiko mkubwa miongoni mwa wananchi kwa kutokujua kujifukiza ni njia sahihi au sio sahihi. Tunashauri wataalamu wote watoe ufafanuzi katika sintofahamu hii na au kueleza namna bora ya kufanya jambo hilo endapo linakubalika. Mheshimiwa Spika, ni wakati mwafaka sasa katika nyakati hizi ngumu wataalamu wa afya kupewa nafasi ya kutoa miongozo, ufafanuzi na maelekezo mbalimbali ya kitaalamu ili kutokuleta mkanganyiko kwa jamii, na sisi wanasiasa tusitoe kauli za kuchanganya wananchi ili kutokuleta taharuki ambayo inaweza kugharimu uhai wa watu. Mheshimiwa Spika, ni dhahiri sasa yale tuliokuwa tunashuhudia katika nchi mbalimbali duniani ya ukubwa wa vifo vya watu kutokana na janga hili si geni tena hapa nchini. Mheshimiwa Spika, watu wanakufa, familia zinaangamia, ndugu hatuzikani tena, marafiki wanapotea, taifa linaangamia, hali ni mbaya.
Hali ni mbaya, mbaya sana. Ni wakati sasa wa serikali kutambua umuhimu wa kulinda uhai wa wananchi wake. Wataalamu wa afya na mapambano ya korona. Mheshimiwa Spika, kambi rasmi ya upinzani bungeni inawapongeza wataalamu wote wa sekta ya afya hapa nchini walio mstari wa mbele katika mapambano dhidi ya korona. Kwa hakika wamebeba jukumu kubwa la kupambania uhai wa Watanzania. Tunawapa pole wote waliopata maambukizi. Tunafahamu wapo wengi wamepata maambukizi na kwa sasa wanapigania afya zao. Mungu awajalie afya njema na hatimaye mrejee katika majukumu yenu. Mheshimiwa Spika, wataalamu hawa wanatekeleza jukumu hili la kuokoa uhai wa watu katika mazingira hatarishi, kwani hawana vifaa muhimu vya kujikinga ili wasipate maambukizi. Aidha, wataalamu hawa hawajapewa miongozo ya namna bora ya kujilinda ili kukabiliana na janga hili, si tu katika vituo vya afya vya serikali, lakini hata katika vituo binafsi. Sambamba na hilo, serikali inawajibika kuwaandalia mazingira rafiki wataalamu wote na kuwapatia posho na stahiki mbalimbali ya kufanya kazi katika mazingira hatarishi. Pia kuwapatia makazi maalumu ya kukaa wanapomaliza majukumu yao ya kila siku ili kulinda familia zao na jamii inayowazunguka kutokupata maambukizi endapo wao wakibainika kupata maambukizi. Mheshimiwa Spika, kambi rasmi ya upinzani bungeni inazo taarifa ya baadhi ya madaktari na manesi waliopatwa na maambukizi wakiwa wanatekeleza majukumu yao. Aidha, wataalamu hawa wametengwa katika maeneo maalum. Serikali inapaswa kuwahudumia wataalamu hawa na kuwapatia huduma zote muhimu na za msingi katika kipindi chote wanachopatiwa matibabu na kuhakikisha familia zao zinatunzwa. Upimaji wa virusi vya korona kwa Watanzania wote. Mheshimiwa Spika, zoezi la upimaji wa wagonjwa wanaodhaniwa kuwa na maambukizi ya korona si wa kuridhisha. Kupitia taarifa zetu kwa vyombo vya habari hapa nchini, tuliitaka serikali iweke wazi idadi ya watu waliopimwa toka kuanza kwa janga hili la korona mpaka leo, lakini hakuna uwazi wa kuonyesha idadi halisi ya waliopimwa. Sambamba na hilo, serikali inatumia maabara moja tu iliyoko Dar es Salaam, jambo ambalo linaweza lisiwe na ufanisi wa kutoleta majibu ya haraka ukilinganisha na ukubwa wa nchi yetu. Mheshimiwa Spika, ni dhahiri sasa maambukizi ya ugonjwa wa korona umesambaa nchi nzima, na kwa mujibu wa wataalamu wa afya na tafiti mbalimbali zinaonyesha kuwa wapo watu ambao wanaweza kuwa na virusi lakini wasionyeshe dalili yoyote. Ni wakati sasa serikali ifanye upimaji wa Tanzania wote kwa lazima ili kudhibiti maambukizi zaidi. Jambo hili linahitaji maamuzi ya haraka. Kambi rasmi ya upinzani bungeni inashauri serikali kufanya yafuatayo: kuhakikisha tunakuwa na maabara za kutosha zenye uwezo ikiwemo mobile clinic kulingana na jiografia ya nchi yetu, kuhakikisha tuna vitenganishi vya kutosha, kuwa na wataalamu wa afya wa kutosha na kutenga fedha maalum kwa zoezi hili.
Subscribe Mwananchi Digital.